Kristo. Na tena nachukua nafasi hii kuwakaribisha kwa ibada yetu ya siku ya leo, Jumapili ya pili ya mwezi wa 5, kutoka madhabahu ya EAPC Isiolo Town Church, kanisa la Kibali cha Bwana, mahali ambako kila mtu anahesabiwa kuwa mtu. Karibu, naomba tushukuru kwa sababu ya neno, hatimaye tukalisikie. Baba wetu wa mbinguni, Mungu na Mfalme, ninakuheshimu kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo umenipa pamoja na kanisa lako linalonitazama hata kushiriki mkate wako wa uzima. Naomba Bwana ukalibariki neno lako, ukanibariki ili nami nikafanyike baraka kwa msikizaji wangu na mtazamaji wangu siku ya leo. Na mwisho wa yote, utukufu na heshima zikakurudie. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Kanisa tuseme amen. Hallelujah. Nataka nilete mistari michache kutoka kitabu cha Injili kulingana na Mtume Mathayo sura ya 14 na mstari wa 22 mpaka 31. Nitasoma 22 mstari wa shule ya 14. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda milimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuweko huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa mpisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea, akaenda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kifuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petero akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, amuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petero akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo, akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Ee Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, Hee, mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Mungu alibariki neno lake. Karibuni. Haleluya. Ningetaka nianze kwa kusema katika maisha tunafanyanga mambo mengi sana. Tunajikuta kwa vitendo, mambo, sherehe mbalimbali. Na kuna mambo mawili ya muhimu sana. Kwanza ni kuanza mambo na ya pili ni kumalizia. Kuanza ni jambo moja na kumalizia lile umeanza ni la pili. To start is one, but to finish is another. Kuanzia ni rahisi sana. Watu wengi wameanzisha mambo mengi, na hata kuanzia inakuanga ni nzuri sana. Mtu akisema na I want to start this, inakuanga ni rahisi sana, lakini kumalizia inakuanga ngumu kwa wengi. Maana tumewahi kuona wengine hata wameanza mbio, wameshindwa kumaliza. At the finishing line hawako. Kuna wengine wameanza biashara na kabla hata ya mwaka kufika wametoka. Kwa hivyo kuanza ni jambo moja na kumalizia ni jambo lingine. Nikubalie tena niseme hapo kwamba watu huanga na moyo sana wa kuanza mambo.
Kuanza mambo, kuna miradi kama ile tuliomba mwaka huu, watu wanataka wako na mwito, wako nasikia wana shauku ya kuanzisha mradi fulani, biashara fulani, kazi fulani. Kuanza, mtu anakuanga na huyo moyo sana wa kuanza, hata na nguvu. Akianza unaweza kuona kama ataenda mbali sana, kwa sababu kuna kuanga na msukumo wa kuanza jambo, lakini kumalizia ndiyo kazi. No wonder ndio Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 8 kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Kwa nini? Mwisho wa jambo ndio unamaanisha ni nini utapata. Mwisho wa jambo ndio unamaanisha heshima ambayo utapokea. Mwisho wa jambo ndio unaleta taji ambayo utapewa. Mwisho wa jambo ndio unaleta furaha. Kuanza unaweza anza na tuache, tumeona umeanza, na zawadi na taji inapeanwa huko mwisho. So if you don't finish then you lose. Kwa hivyo heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Lakini kumalizia kunahitaji nguvu fulani, kwa sababu kuanza kuna kuanza, kuna katikati na tena kuna mwisho wa mambo hii. Nataka nilete sasa nikuambie, mtu kabla ya kuanzisha kitu chochote, kabla hujaanza, mtu huhitaji jambo moja. Jambo la kwanza ambalo mtu anahitaji kabla ya kuanzisha jambo lolote ni hakikisho, the assurance, hakikisho la kwamba hii utaitenda, hii utaimalizia, hii utaipeleka pale. Hiyo hakikisho ndio hufanya mtu awe na nguvu kuingia katika lile jambo, ndio hufanya mtu awe na furaha katika kuanza ile jambo, ndio hufanya mtu awe hata na msukumo wa kuanza lile jambo. Hujawahi kuona wakati mtu anataka kuanza biashara, vile ameipamba, vile duka ameweka, vile nini hiyo, anaona vile customer atakuwa anakuja, ana uhakikisho, lakini hatimaye kuna mambo mengine hutokea hapo katikati, anashindwa na kufika katika hatima zake. Bwana asifiwe. Hakikisho ndilo jambo linahitajika. How do you assure yourself? Hakikisho la kwanza ni nguvu za kuanza. Do you have the power? Do you have the capital to start that business? Una nguvu ya kuanza hiyo kazi, una nguvu ya kuanza hiyo vita, una nguvu ya kuanza hiyo biashara, una nguvu ya kuanza hiyo kanisa ulikuwa uanze pastor. Do you have that power? Do you have that power? Hiyo hakikisho la nguvu. Hakikisho lingine linaletangwa na kuwa ni wapi unaenda kuanzisha. Where do you want to start that business? Where do you want to do it? Kwa sababu kuna mambo mengine hata ukawa na nguvu fulani haiwezi fanya kazi. For instance, hauwezi akisha moto katika mahali kuna maji, in a swampy place, mahali kumeloa maji, ati hapo ndipo unaenda kuweka mawe, kuni unaweka ndio uhakishe, it will not work. Kwa hivyo you need to have a place. Where do I want to start? Nataka nianzishe hii kazi wapi? Hiyo ni hakikisho. Kama hiyo kazi naenda kuifungua hapo, nina wateja wa wapi na wapi? Where am I targeting? Huko ni kujipanga. Pia kuna hakikisho lingine mwanadamu lazima uwe nalo, ni la kujua upinzani, the opposition. Mahali utaenda kuanzisha hiyo kazi, mahali utaenda kuanza hiyo kanisa, kuna upinzani. Kuna upinzani aina gani you are expecting, both spiritual and physical. Ni wangapi watakuwa wanakuunga mkono? Ni wangapi watakuwa wanapinga lile jambo unaenda kuanzisha? Hallelujah. So you must be assured that the opposition which are there cannot stop you from going on. Jambo lingine ni kwamba ni muda. How long does that project, how long will it take? Muda utachukuliwa kiasi gani wa hiyo project ambayo unaenda kuanza? Maana kutoka uanze kuna katikati na pia kuna mwisho, kuna mwisho wa hilo jambo. There is the end of that. Kwa hivyo hapa katikati hapa lazima uhakikishe kwamba muda ule unatumiwa pale ama muda ule uko pale, you are able to fight all the opposition within that time frame. Wakati huo katikati uhakikishe kwamba unaweza utapingana na hiyo. Na once you have settled the issue of opposition, then you have now the power to start. Kuna jambo lingine la pili ambalo mtu hufanya mtu aanzishe kitu. Ni jambo lingine ni kwamba once you have settled this, nilikuwa nataka kuleta kwa kanisa la Yesu siku ya leo na mchana huu na Jumapili ya leo ya tarehe 10, kwamba ni vizuri kanisa kujua Ukitaka kuanza jambo lolote, uanze na Yesu. Uanze na Yesu. Na ndiyo sababu leo nataka kuleta ujumbe, kama ni Yesu tutashinda. If it is Jesus, we shall make it. If it is you Jesus, hii kazi tutatoboa. If it is you Jesus with us, tutaenda mbali. Kwa nini? Katika yale tumesema hapo mwanzo kwamba kunataka nguvu ya kuanza, nguvu ya mwanzilishi, nguvu ile. Yesu ni mwenye nguvu, anaitwa Mwenyezi Mungu. Yeye amejawa na nguvu zote. There is no power, there is no any strength that can oppose the power of God. Kazi yoyote utakayoanza, mshirika mwenzangu, kama muamini wowote, hata pasta mwenzangu, ulikuwa ufungue kanisa mahali na unaona corona ni kama imeingilia, kama ni Yesu, if it is God, utaenda kutoboa. Kwa sababu gani? Nguvu ya uanzilishi haiko na wewe, iko na Yesu. Hiyo ingine ambayo Yesu anahakikisha, ukiwa na Yesu hakuna mahali Yesu hayuko. There is no place where you will find no Jesus. Hakuna. Enda kuzimuni, enda kwa duka, enda kwa uwanja, enda kwa barabara, enda kwa kanisa, hata kwako nyumbani. Jesus is there. If you want to seek Jesus, you can find him. If you want to call him, you can find him. Jesus is available. And that one, hiyo inatuhakikishia hata kama sehemu ile unaenda kufungua kazi, ninaweza kuwa kazi hiyo haiwezi kukubalika, kama vile nimesema, huwezi akisha moto kwa maji. Yesu akiwa hapo atakauza maji na utapata a dry land to set up your business, to set up your project. Yesu amejaa kila mahali. Biblia inamuita, wanatheolojia wanasema he is omnipresent. Amejaa kila mahali. Kwa hivyo with Jesus you have everywhere power to carry you through. Kuna jambo lingine ambalo kama ni Yesu ameanzisha hii inaenda kutoboa, ni kwa maana hakuna jambo linamshinda Yesu. He is omnipotent. Omnipotent. He is all powerful. He is almighty God. Yeye ni mwenye nguvu yote. Akiwa ni shetani anamweka chini. Ikiwa ni mawimbi ya aina yoyote anaweza. Yesu ni mwenye nguvu. Kwa hivyo kabla haujaondoka mshirika, kabla haujaanza kazi hiyo mwamini mwenzangu, kabla haujaanza kazi hiyo Mkenya mwenzangu, kama haujaanza hiyo, hakikisha mko na Yesu, the Almighty God ambaye anaweza mambo yote. Nataka kuleta jambo la mwisho lingine ambalo linahakikisha kwamba ukiwa ni Yesu, ikiwa ni wewe Yesu, tutashinda. Ni kwamba yeye ni mwanzo na tena mwisho. We have talked about one challenge, the time. Tumeongea juu ya time. Tukasema una uhakika kutoka uanze hiyo mpaka mwisho. Do you have power to carry you throughout that period? Maybe some projects you are starting inachukua mwaka mzima, inaenda kuchukua miaka miwili. Do you have the power to carry you there? If you don't have, involve Jesus. Why? He is the Alpha and the Omega. Yeye ndiye mwanzo na tena mwisho. Na ukasikia yeye ndiye mwanzo na tena mwisho, inamaanisha hata hapa katikati yeye ndiye uconnect, yeye ndiye uunganisha hiyo. Na hivyo basi nikubalie nirudi kwa maandiko ambayo tumesoma. Alafu tuombe, kwa maana hii ni Jumapili ambayo na kuhakikishia Bwana anaenda kutuletea ushindi. Yesu alikuwa pale jangwani na makutano, na wakawalisha na mikate, wakakula wakashiba. Baadaye sasa jioni walipomaliza kukula, ndio anaambia wanafunzi wake pandeni. Na Biblia inasema vizuri, aliwalazimisha, ingieni chomboni, fuka ng'ambo ile ingine, mara tu ninapowaaga makutano. Kwa hivyo he was left to say bye to the group and to tell them maybe we can meet tomorrow, tutakutana kesho, tutaweza kuwa na injili ingine. Na wanafunzi wakaingia kwa merikabu, na wakaingia kwa mashua, wakaingia kwa bahari. Na ile kama vile tumesema hakikisho, hawa hawakusema wafuke, ni Yesu aliwaamurisha, ni Yesu alitoa hiyo amri wafuke ng'ambo ile. Kwa nini? Yeye ndiye ana mwanzo na yeye ndiye mwisho wa kufukia huko, na pia anajua katikati ya bahari chochote ambacho kitatokea mahali pale, mimi ninajua na nina nguvu ya kukiturisha. Na hapo wakaenda, na Biblia inasema akaenda mlimani faragani kuomba.
I see when you start with Jesus, utakapokuwa unaendelea na ile Yesu amekuamurisha ufanye, utakapokuwa unafanya ile Yesu alikuongoza kufanya mwaka huu. Hiyo jambo lingine ni kwamba Yesu mwenyewe atapigana hiyo vita ingine yako. He will fight your battle. Yeye ndiye atapigana vita yako. Atahakikisha unapoendelea yeye anakuombea. And as we are talking, Jesus is in the right hand of God Almighty. Ako mkono wa kuume. Alisema msalabani imekwisha, na akasema tusonge mbele, mwaka huu ni mwaka wa kusonga mbele na kuhama, tuone, tuvunje kambi na tuone. Saa hii anatutetea. So he went to the mountain and he was praying for the issues. Na moja yake ni vile wanafunzi wake watavuka ng'ambo ile kama vile amri yake ilikuwa. Na Biblia inasema nini? Wakiwa katikati, katika azamu ya 4 ya usiku, in the saa 9 ya usiku, hiyo ndio azamu, the robo ya nne, akiwa pale ati ndio alikuwa amefika katikati. So to cross over to the other side, ilikuwa ni mwendo mrefu. Masaa hayo yote mpaka saa 9 ya usiku ndio walikuwa wamefika katikati. They needed another 9 hours to cross over their side. Na Biblia inasema kukawa na mawimbi, upepo ukavuma, na pale kukawa kuna matatizo. Oh, hallelujah. Nimepata jambo hapo. Ni kama vile tulivuka mwaka huu, tuliomba Mungu na akatuambia go ahead, 2020 ingia ndani. Na wakati tumeanza tumeingia, ndio mawimbi ya COVID-19 yameingia. Na saa hii ni kama mashua yetu inayumba yumba. Ninaongea na mtu ambaye kanisa lake pia limeyumba yumba, serikali yetu inayumba yumba, biashara zinayumba yumba, mawimbi yanavuka, ni kama tunaona kuangamia. Lakini kumbukeni Yesu tuliyekuwa naye tarehe 1 Januari ya 2020, na akaamurisha huu ni mwaka wa kushonga. Hayuko mahali tu, ako mlimani anatutetea. Alafu alipojua maziwa iko kwa shida na taabu, akaamua this is the time I will show my power. Nitaenda kuwaonyesha ninapoamua wasonge, wanaweza kusonga na hakuna jambo linaweza kuwazuia. Akakuja akitembea kwa maji pole pole. Na hii nakwambia wakamuona anakuja. Na Biblia inasema wanafunzi wakasema hii ni kivuli, huyu si Yesu, huyu si Yesu. Na wakiwa na hiyo shaka na ovu, na wanapiga mayowe, wanasema ui, huyu ni pepo, huyu si Yesu. Akawaambia jipeni moyo, ni mimi. Hata leo nataka kuambia msikilizaji wangu, COVID-19 iwe imevuma, mishukashuko, nasema Yesu anakuja, anakuja kwa miguu, anatembea. Hebu nikwambie ni nini kutembea kwa miguu kwa maji. It is walking above circumstances. Ni kutembea juu ya hali ngumu ambazo zinakuangamisha. Yesu anakuja juu ya COVID-19, anatembea juu ya COVID-19 katika jina la Yesu ili kuleta wokovu. Na hatimaye Petro anamwambia kama basi ni wewe. Unajua huyu ni Petro yule nilikuhubiria siku ile nyingine. Nikakwambia alijibu akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa anajua Kristo vizuri. Ndio akamwambia then if it is you Jesus, kama ni wewe niamurishe nikuje hivyo unakuja. Na basi Yesu akamwambia, unajua anamuelewa, anajua yeye Peter ananijua vizuri. Kwa hivyo Peter ni mimi, kuja. Peter akatoka, akatoa miguu chomboni na yeye akaanza kutembea kama Yesu tena kwa maji. And I can see akiwa something maybe 2 meters, 3 meters, anaangalia hii ni mawimbi yale ilikuwa inatutisha pale kwa masiwa, saa hii ninatembea juu yake, akiwa anaona ingine iko kubwa. Biblia inasema akaogopa. Alipoogopa pia hata yeye akapiga nduru, uwe Yesu niokoe. Na Yesu inasemekana akanyosha mkono, akamshika, akamuuliza wewe wa imani ndogo, imeenda wapi? Halafu akamrudisha. Na mara walipoingia chomboni, mawimbi ikatulia. Allow me to finish by telling you something, church. Hallelujah. Nasikia nimecharge kidogo nikuambie jambo hapa. Petro aliweza kupitia nguvu ya Yesu kutembea juu ya mawimbi. He walked over water. He walked On the water. He stepped on water and walked. Why? Because it is Jesus. Na ndio nakuhakikishia hata wewe dada yangu, hata wewe ndugu yangu, kazi ingine ulianzisha, mipango fulani ulikuwa umeanzisha, hata ndoa zingine tulikuwa tumesimamishwa na zilikuwa zimeanza. Kama ni Yesu alikuwa amesema unaoa, I am telling you, you are going to walk over COVID-19 na utaoa. Ninataka kusema kwa sababu ya watu ambao waliajiriwa. Your employment never came just anyhow. Some were prayer item answered. You were employed through a prayer that was made. So you started with Jesus. Even when the COVID-19 has come, na mumesimamishwa kazi, mumeambiwa sasa hakuna kazi kwa sababu ya 1, 2, 3. I am assuring you, huyo mwenye mlianza na yeye anakuja kukuokoa. And very soon, wewe unaniangalia, utaenda juu, utatembelea juu ya hali. You are going to walk over every circumstance that is opposing you. I am prophesying to somebody, may Jesus come your way. Yesu akakuja njia zako kukuokoa. Yesu akakuja kuokoa hawa watoto wako ambaye amekubariki nao. Unashangaa leo watakula nini, watalala namna gani, nyumba haijalipwa nini nini. All these are worry and Jesus is coming your way. Only he wants your faith. Na hata kama una imani ndogo, naomba leo pamoja nami tunyoshe mkono, tuinue Yesu, mwambie tuokoe, na atatushika mkono kama vile alishika Petero. Na akiingia chomboni, mawimbi haya yote tunaongea juu yake yanaenda kutulia. Ninaongea na mtu hata pengine familia imekuwa inayumba yumba. Ninaongea na watu jirani wamekuinukia. Ninaongea na mtu ambaye biashara yake imekwama. Ninaongea na mtu kanisa imefungwa, pastor uko hapo na ni kama haiko hivyo. I am saying ni imani, imani yako inaweza kuwa ndogo, hata yangu inaweza kuwa ndogo, lakini tunaye Yesu ambaye ni mwanzilishi, ambaye ni mwanzo na mwisho wa imani yetu, anaenda kukamilisha. Inua mkono pamoja na mimi tumuite huyo Yesu na tumwambie tuokoe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyeshika Petero na akatembea juu ya mawimbi, Baba akaweza kushinda, na ulipoingia chomboni ikatulia. I pray in the name of Jesus Christ. Dunia nzima imeinua COVID-19 na imeita Bwana janga la dunia. Baba, tulikuwa tumezoea kitaifa, tulikuwa tumezoea kikaunti, sasa ni janga la dunia. Bwana, imani yetu iko ndogo, tuna wasiwasi kidogo Mfalme, vile mambo yetu yatakuwa, vile familia zitakuwa, vile kanisa itakuwa, vile taifa la Kenya itakuwa, vile masomo ya wanafunzi ya watoto wetu yatakuwa. Baba, tunaomba tushike mkono, tutembee juu ya wimbi hili la COVID-19 kama washirika, kama waumini na kama Kenya, na tukatoke tukiwa washindi. I bless you, Father, because you are able to do this. You are omnipowerful, you are omnipotent, you are omniscience, you are omni everywhere. King of glory, you feel every. Take over in this situation and glorify yourself. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Somebody say amen. Amen. Tunachukua nafasi kuwakaribisha kwa kanisa letu, kwa maana linaenda kufunguliwa. COVID-19 inapita mahali pale Isiolo Town Church, mahali ambako kila mtu kama vile nimekuambia anahesabika kuwa mtu. Tunakupenda, we value. God bless you. We meet again same platform next Sunday. God bless you.
Yatendeni mambo yote